The Nation had also sought on answers on the killing of Daniel Mbolu Musyoka, who was the Embakasi East IEBC returning officer, and an update on the disappearance of businessman Dafton Mwitiki and security analyst Mwenda Mbijiwe. Yeah. Here, this story of the killing of Daniel Mbolu Musyoka, who was the returning officer here in Embakasi East, and his body was found in around Oloitoktok, in a forest in Oloitoktok, just in the wake of elections. So DCI has not yet provided answers or investigations of these killings. That's the story you'll find in detail on the fourth page of the Daily Nation. On the sixth page of the Daily Nation, we have Leave Uhuru out of Raila Ruto deal. Former President Uhuru Kenyatta stand on the turbulence in Azimio la Umoja One Kenya remains in sharp focus as coalition principles give mixed signals. Mr. Kenyatta is the Azimio Council chairperson, the top decision-making organ of the coalition. And Wiper chief declares himself as the official leader of opposition. Yeah, just a few days ago, Wiper leader Kalonzo Musyoka declared himself as the official leader of opposition, where he also received a backlash from Junet Mohamed, Suna East MP, and Environment Cabinet Secretary Aden Duale, where they said the only person who can be the official leader of opposition will be the minority leader in the National Assembly. So here we also have the former President Uhuru Kenyatta stand, where the former President Uhuru Kenyatta has of late been so quiet about the matters that are facing the Azimio la Umoja, whereby Raila presented some of his top men to Cabinet Secretary Job Opiyo Wandayi, Hassan Ali Joho, John Mbadi there, and they were given CSS jobs. And also we also had just last week, yeah, whereby the President William Samoei Ruto presided over the official announcement of Raila Amolo Odinga as Kenya's AUC candidate, whereby Mr. Odinga has started the campaigns for the African Union chairmanship. But then we have Mr. Kalonzo, we have Jubilee Secretary General Jeremiah Kioni and DAP K Eugene Wamalwa, whereby these leaders have distanced themselves, and also Martha Karua, whereby these leaders have also distanced themselves from the Raila Ruto deal, which Raila and Ruto have vehemently held that they are not in a coalition, but just they were doing it in a patriotic manner. Yep, that's here we have speaking in Mombasa, Mr. Musyoka position seemed to contradict with Mr. Odinga. The former President Kenyatta is the chair of the Azimio Council, and he said, we meet when we want to, sometimes even without making it public. We are with the people, and the majority of Kenyans are with us, said Mr. Musyoka yesterday in Mombasa. But early on August 13th, while attending a funeral in Elgeyo Marakwet County, Mr. Odinga said that Mr. Kenyatta rang him up and told him to help Dr. Ruto during the height of anti-government protest, shortly after President Ruto appointed Mr. Odinga allies to his cabinet. Yeah, thereby we have the call of Uhuru Kenyatta to Raila Odinga. That's the story. You'll find it in detail on the 6th page of the Daily Nation. On the 7th page of the Daily Nation, we have, is Raila a double agent in DP Gachagua's Nyanza popularity? For a man who had for the past 2 years been dismissed by his detractors as lacking relevance outside his Mount Kenya base, Deputy President Rigathi Gachagua has stirred political waters by making a strong show in Nyanza region, accompanying his boss, President William Ruto, on a tour that lasted 7 days, 3 in Kisii and 4 in Luo Nyanza. The DP appeared to receive unconditional warmth from residents who voted overwhelmingly for opposition leader Raila Odinga. There we have the big question: is Raila a double agent in DP Gachagua's Nyanza popularity. We also have Trans Nzoia Governor George Natembeya on Saturday told Nation Africa that there is a wave of maturity that is sweeping across voters, leaving politicians as the agents of political bad manners. Mr. Natembeya said that Mr. Gachagua, as a national leader, as per definition of the constitution, needs to be spared the tirades thrown his way even now and then by his fellow colleagues in government. There we have it. So our Deputy President Rigathi Gachagua, who has often been called Mtu wa Mlima, here we have, is he a double agent for Raila, whereby the Deputy President is seen making waves in Nyanza region, in Kisii region, where he was accompanying the president in development tour. That the story you'll find in detail on the 7th page of the Daily Nation. And also here on the 7th page, we have inside plan to secure top African Union Commission post. The government is leaving nothing to chance in its effort to secure former Prime Minister Raila Odinga the chairmanship of the African Union Commission AUC, following President William Ruto's unveiling of Mr. Odinga as the country's candidate in the presence of leadership of the East African Community EAC. The government launched a campaign secretariat that is set to spearhead the campaigns. There we have it, the inside plan to secure top African Union Commission for Mr. Raila Odinga, who was unveiled as the Kenya's candidate for this commission, and a secretariat led by Korir Sing'oei, Dr. Korir Sing'oei, PS for Interior there, for Foreign Affairs, sorry, Korir Sing'oei there. So he's the one who will be leading this secretariat, whereby they have to spearhead these campaigns across the African regions to make sure Mr. Raila Amolo Odinga clinches this EAC chairmanship bid. So for that period, we also have like 5 months of campaign. Mr. Odinga's campaign secretariat is already working on multi-pronged strategies to reach out to Africa head of state and government to impress upon them to stand with Kenya in the February 2025 elections. Yeah, AUC chairmanship elections will be held on February 25 so that we can have the successor of Moussa Faki, who is the outgoing African Union chairperson. On the 8th page of the Daily Nation, we have KUPPET digs in on strike as it demands teachers' promotion. The top decision-making organ of the Kenya Union of Post-Primary Education Teachers, KUPPET, yesterday resolved that its members will carry on with their strike until their employee promotes teachers who have stagnated in various job groups. The National Governing Council NGC said the job boycott, which enters its second week today, will be intensified until their demands are met by the Teachers Service Commission. Yeah, that's matter strike. And here we have a direct quote by Mr. Akelo Misori. He says, a start of quote, TSC refusal to engage in meaningful negotiations has left us with no choice. We are prepared to go to any length necessary to secure justice for the teachers. End of quote. That is the Secretary General for KUPPET, Akelo Misori, yesterday at a Nairobi hotel where they were addressing journalists on matters strike. The strike, which started at the third term of the school calendar, where these teachers want the full implementation of the CBA bargain, the Central Bargain Agreement, whereby they have some matters which the TSC needs to handle. But at the moment, the TSC has a case in court whereby the court said that the teachers should go back to school until the matter in court is resolved. But here we have it today, the teachers are still on strike, as KUPPET said that until teachers who have stagnated in various job groups are being promoted, then they will go back to school. And matters tragedy here, we have 12 killed in Nithi accident. 12 people died in gruesome accident involving a van and a pickup at Nithi Bridge on the Meru-Nairobi Road on Saturday night. The 10-seater van, which was heading to Nairobi, collided head-on with the Meru-bound pickup at around 9 p.m. That's matter tragedy where an accident where 12 people were killed.
And on the ninth page of the Daily Nation, you will have "He Was Like a King, Tycoon Simplicity in Life and Death." Rare spectacle for Mombasa residents as his remains were placed on a truck in a sitting position. For the shilling billionaire he was, many would have expected that money, fame and opulence would accompany industrialist and philanthropist Hasmukh Patel to the grave. Far from it, the final journey of the tycoon who owned one of Kenya's biggest business empires, including Mombasa Cement Limited, was anything but extravagant, just like the simple life he had. Yeah, but just like he wowed many with his simplicity in life, Patel's modest send-off yesterday brought Mombasa city center to a standstill as his body was paraded in a funeral procession. That's Hasmukh Patel, the owner of Mombasa Cement, who died this earlier this week, where he was paraded yesterday in a sitting positions and rode across Mombasa City as people cried for him because he helped a lot of people around that area with his philanthropic activities. That's the story. You'll find it in detail on page 9 of the Daily Nation. Zimekatika dakika 35 baada ya saa 1 na sasa tunageukia gazeti la Taifa Leo. Kwenye gazeti la Taifa Leo, taarifa iliyopigwa wino sana hapa kwenye ukurasa wa kwanza ni wapigania uhuru utata. Kalonzo asema yeye na Uhuru hawaungi serikali ya Ruto, huku Raila akidai Kenyatta ndiye alimtaka aokoe serikali ya Ruto. Wampigania uhuru hapa, Kalonzo asema anaungwa mkono na Uhuru katika juhudi zake za kuokoa Kenya mwaka 2027 kutoka kwa Ruto. Kwenye ukurasa wa kwanza taarifa iliyopewa kipaumbele ni kiongozi wa ODM Raila Odinga na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka wampigania uhuru. Kalonzo asema yeye na Uhuru hawaungi serikali ya Ruto, huku Raila Odinga siku chache akisema kuwa Uhuru alimpigia simu ili aweze kutatua majanga yaliyokuwa yameipata serikali ya Kenya Kwanza. Kwenye ukurasa huu wa kwanza tuna Kuppet wa Kangumu, viongozi wasema mgomo utaendelea hadi matakwa yao yatimize. Ni taarifa tutakuwa tukiipata kwenye ukurasa wa tatu, huku title deed zaibwa kituoni. Vijana wenye silaha wavamia kituo cha polisi Kajiado na kutoweka na vyeti zaidi ya 400 vya ardhi inayozozaniwa. Ni taarifa iliyoko kwenye ukurasa wa 4 tutaweza kuipata, na pia kwenye ukurasa wa kwanza tuna Ruto atoka Nyanza na kupaa China. Hii ni ziara ya kwanza ya rais nje ya Afrika tangu maandamano ya Gen Z nchini. Taarifa tutakuwa tukipata kwenye ukurasa wa pili, na kwenye ukurasa wa nyuma na kuanzia ukurasa wa 20 tuna Chelsea wapigwa breki, Man United na Spurs wakilizwa. Chelsea yapozwa na Palace, Spurs na Shetani Wekundu wakifanyiwa mazinga umbwe. Ni taarifa zilizoweza kupewa kipaumbele kwenye ukurasa wa kwanza wa Taifa Leo. Tuzame kwenye ukurasa wa pili wa habari za kitaifa za Taifa Leo ambapo Uhuru haungi handshake ya Ruto na Raila. Kalonzo asema, hayo ni maneno ya Kalonzo akisema kuwa Uhuru haungi handshake ya Ruto na Raila. Kalonzo asema yeye huwasiliana na rais mstaafu na katu Uhuru Kenyatta hakuagiza Raila Odinga kusaidia Rais William Ruto. Msimamo wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuhusu utovu wa uthabiti katika muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ungali unazungumziwa huku vinara wa mrengo huo wakitoa hisia mseto kuhusu suala hilo. Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka amekuwa mwepesi wa kumwondolea lawama Bwana Kenyatta ambaye ni mwenyekiti wa Baraza Kuu la Azimio kutokana na ukuruba kati ya kiongozi wa ODM Raila Odinga na Rais William Ruto. Aha, haya hapa tuna Kalonzo akihakikisha kuwa Uhuru haungi handshake ya Ruto na Raila siku chache tu baada ya kiongozi wa ODM Raila Odinga kusema kuwa hatua yake ya kupeleka baadhi ya wanasiasa walioko kwenye mrengo wa ODM kwenye serikali ya kitaifa ni kwa kuwa alikuwa amepigiwa simu na Uhuru Kenyatta. Lakini hapa Kalonzo kwa jana, Kalonzo aliweza kupambanua kuwa Uhuru hakuhusika kabisa kwenye mfumo huo. Haya, kauli ya Kalonzo inalenga kukanusha madai ya Odinga kuwa Uhuru alimtaka asaidie Ruto. Hiyo ndio habari utakaweza kuipata kwenye ukurasa wa pili wa Taifa Leo. Na kwenye ukurasa huu wa pili tuna Ruto aenda safari ya kwanza Ulaya baada ya kufungwa na Gen Z. Rais William Ruto jana aliondoka nchini kuelekea China ambako atahudhuria kongamano la 9 la ushirikiano kati ya China na mataifa ya Afrika FOCAC. Kongamano hilo litawaleta pamoja marais wa bara Afrika, viongozi wa China na muungano wa Umoja wa Afrika AUC kujadili ushirikiano wa kibiashara na masuala ya uongozi. Raila atakutana na mwenyeji wake wa China Xi Jinping kujadili jinsi ya kuimarisha uhusiano kati ya nchi hizo mbili. Haya, hapa tuna Rais William Ruto kwa sasa ameweza kupaa tena kwenda nchi ya China baada ya kukatiza safari zake kwa muda mrefu tu baada ya maandamano ya Gen Z ambayo yalikuwa yanataka uwajibikaji wa serikali na mambo kadha wa kadha. Lakini kwa sasa maandamano ya Gen Z yametulia na tunamuona Rais William Ruto kwa sasa ameweza kupaa nje ya nchi mara tuseme mbili kwa sasa. Mara ya kwanza alikwenda kuhudhuria kuapishwa kwa rais wa Rwanda Paul Kagame, na sasa tunamuona ameweza kupaa kwenda China na pia amerejelea kwenye kampeni zake ndani ya nchi. Hiyo ni taarifa utakayoweza kuipata kwenye ukurasa wa pili wa Taifa Leo. Masomo kuathirika zaidi KUPPET wakikaa ngumu ni taarifa iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa 3 wa Taifa Leo, ambapo shughuli za masomo zitaendelea kukwama katika zaidi ya shule 4,000 za upili na za umma nchini kwa wiki ya pili kuanzia leo. Hii ni baada ya chama cha kutetea maslahi ya walimu wa shule za upili na vyuo vya kadri KUPPET kushikilia kuwa mgomo wao utaendelea. Akiongea na wanahabari jana baada ya mkutano wa Baraza la Kitaifa la Uongozi NGC wa chama hicho, Katibu Mkuu Akelo Misori alisema hitaji lao kuu la kupandishwa vyeo kwa walimu halijatimizwa. Hapo tuna habari za mgomo wa walimu, na mbali na nyongeza ya mishahara, KUPPET inataka TSC ipandishe vyeo zaidi ya walimu 130,000 na kuwapa wale wa JSS ajira ya kudumu. Haya, taarifa ya mgomo hapa ambapo tunaona walimu wameongezea labda takwa lingine ambapo wanataka walimu waweze kuongezwa mishahara na wapandishwe vyeo. Takriban walimu 130,000 waweze kupandishwa vyeo katika shule zao, na pia wale walimu wa junior secondary school wapewe ajira ya kudumu. Ni taarifa utakayoweza kuipata kwenye ukurasa wa 3. Na pia kwenye ukurasa huu wa 3 tuna shughuli muhimu za kwama chuo kikuu cha Rongo. Kutokamilishwa kwa miradi muhimu ya maendeleo kunaendelea kukwamisha shughuli za masomo na huduma nyinginezo katika chuo kikuu cha Rongo. Mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ameonya. Bi Nancy Gathungu alisema mradi wa ujenzi wa jengo la maktaba lililotarajiwa kugharimu shilingi bilioni 1.3 ni haujakamilika tangu uanzishe Januari tarehe 15 mwaka wa 2021. Naam, kwenye ukurasa huu wa 3 utapata kisa hiki cha chuo kikuu cha Rongo, chuo kikuu kikubwa sana ambacho kwa sasa hawataweza, shughuli hazitakuwa za kawaida kwenye shule hiyo, manake maktaba waliokuwa wakitarajia kuitumia labda mwaka huu na kuitumia iliyokuwa igharimu shilingi bilioni 1.3 haijakamilika kwa miaka kadhaa sasa tangu ianze ujenzi wake Januari tarehe 15 mwaka wa 2021. Utata vyeti zaidi ya 400 vya ardhi vikitwaliwa katika kituo cha polisi. Zaidi ya vyeti 400 vya umiliki ardhi vilitwaliwa na vijana waliojihami vikali katika kituo cha polisi cha Kimana kaunti ya Kajiado wiki jana bado havijapatikana. Vyeti hivyo vya umiliki ardhi ni vya ranchi ya Imbirikani ambayo wanachama wake wamekuwa wakizozania uongozi wake. Vyeti vyenyewe vilikuwa katika kijisanduku cha chuma ambacho vijana hao walichukua na kutoroka nacho baada ya kuvamia kituo hicho mnamo Agosti tarehe 24. Kamanda wa polisi wa Kajiado Kusini David Maina jana alisema bado hawajapata kijisanduku hicho. Mwenyekiti wa ranchi hiyo Daniel Metui alisema amewapa polisi kijisanduku hicho baada ya kupata habari kuwa kundi la vijana lilikuwa limepanga kuvamia boma lake kukichukua. Haya, amini usiamini, vyeti zaidi ya 400 vya ranchi ya Imbirikani katika kaunti ya Kajiado vimeweza kutoweka. Hapa tunaona Daniel Metui ambaye ni mwenyekiti wa ranchi hiyo alikuwa ameweza kupata taarifa tu kwa umbali, labda tetesi hapa na pale, kuwa vijana watavamia boma lake na kuweza kuchukua vile vyeti. Akafanya hima kama mwananchi anayeaminia idara ya polisi na kuipeleka kwenye polisi, na hapa kwenye police station hapo ndipo vijana hao waliweza kuvamia wakiwa wamejihami na kutoweka na kijisanduku hicho. Maelezo bado yanaendelea kuja, lakini kamanda wa polisi jana alithibitisha kuwa hawajakipata kijisanduku hicho, lakini tunatumai kijisanduku kitakuwa sawa, maana yake ni cha chuma na vyeti hivyo viweze kupatikana na kurudishiwa. Lakini kwa sasa afisa huyo alisema kuwa idara ya upelelezi nchini DCI imeanzisha uchunguzi na washukia hao watafikishwa mahakamani kwa makosa ya wizi wa kimabavu na kuvuruga kituo cha polisi. Ni taarifa utaweza kuipata kwa undani kwenye ukurasa wa 4. Kwenye ukurasa huu wa 4 tuna karani wa zamani alitumia visivyo shilingi milioni 1.8 zilizotengewa mishahara. Aliyekuwa karani wa bunge la kaunti ya Kisii James Nyaoga aliamuru kutolewa kwa shilingi milioni 1.8 zilizotengewa malipo ya mishahara ya wafanyikazi kwa matumizi mengine yasiyokusudiwa kinyume cha sheria, madiwani wa kaunti hiyo wamebaini. Haya, kulingana na hoja ya kumwondoa afisini karani huyo, Bwana Nyaoga aliendesha shughuli za utoaji fedha za umma katika mwaka wa kifedha wa mwaka 2021 2022 bila kupata idhini kutoka kwa bodi ya utumishi wa umma katika bunge la kaunti ya Kisii. Naam, madiwani wa kaunti ya Kisii sasa wamebaini kuwa aliyekuwa karani wa bunge la kaunti yao aliweza kutumia visivyo shilingi milioni 1.8. Haya yanajiri baada ya Nyaoga kutolewa afisini wiki jana iliyopita. Haya, hapa kwenye ukurasa wa 4 pia utaweza kupata kwa kina wakazi Githunguri wakerwa na ajali za pikipiki barabarani. Utaweza kupata kwenye ukurasa wa 4. Na zaidi ya wanafunzi 400 wapata basari ya masomo mtaani. Wanafunzi 470 katika mtaa wa mabanda wa Mukuru katika wadi ya Landimawe kaunti ndogo ya Starehe wamepigwa jeki kielimu baada ya mwakilishi wa wadi wa eneo hilo Simon Maina Mugo kuwapa basari ya shilingi 5,000 kila mmoja. Na hospitali za kataa kutibu walioajiriwa na serikali ya kaunti. Haya, zaidi ya wafanyikazi 3,000 wa serikali ya kaunti ya Uasin Gishu watalazimika kugharamia matibabu yao baada ya hospitali kadhaa za kibinafsi katika mji wa Eldoret na viunga vyake kukataa kuwapa huduma za kimatibabu. Haya. Na pia kwenye ukurasa wa 4 tuna wanafunzi 12 kutoka familia maskini kufadhiliwa kwa elimu ya chuoni. Baraza Kuu la Waislamu nchini SUPKEM na benki moja kutoka Saudi Arabia zimehalalisha ushirikiano ambao utawasaidia wanafunzi 14 kutoka familia maskini kujiunga na vyuo vikuu mwaka huu. Islamic Development Bank na SUPKEM zimekuwa na ushirikiano tangu mwaka wa 1983 kupitia mpango wa kufadhili masomo wa wanafunzi Waislamu ambao wanatoka familia maskini. Mashallah. Hapa tunaona wanafunzi 12 sasa watakuwa wakifaidika kutoka kwa muungano huu wa SUPKEM na benki ya Islamic Development Bank ambayo itakuwa ikifadhili masomo yao. Ni taarifa utaweza kupata kwa undani kwenye ukurasa wa 4 wa Taifa Leo. Na kwenye ukurasa wa 5 wa Taifa Leo tuna Mombasa Cement aagwa na waombolezaji kishujaa. Shughuli zilisitishwa kwa muda katikati ya jiji la Mombasa wakati msafara wa kumpa buriani marehemu mfanyabiashara Hasmukh Patel almaarufu Hasu au Mombasa Cement alipozunguka jijini kabla ya mwili wake kuchomwa ilivyo desturi ya waumini wa dini ya Kihindu. Mmiliki huyo wa kampuni ya Mombasa aliyekuwa mashuhuri pwani nzima kwa uhisani wake Kwa wenye mahitaji mbalimbali alifariki Alhamisi iliyopita akiwa na umri wa miaka 58 baada ya kulalamikia maumivu ya tumbo kwa siku mbili. Ni safari ya mwisho ya Bwana Hasmukh Patel ambaye kwamba alikuwa anafanya miradi mingi ya kuwasaidia watu, na tuliona pia viongozi wengi akiwemo gavana wa Mombasa Abdulswamad Nassir, Owen Baya wa Kilifi, Rashid Bedzimba wa Kisauni, Omar Mwinyi wa Changamwe na seneta wa Mombasa Mohamed Faki, mbunge wa Afrika Mashariki Ela Hassan Omar na spika wa Mombasa Aharub Khatri, naibu gavana wa Kilifi Flora Chibule wakiweza tu kumuomboleza, maanake alikuwa akifanya mambo makubwa na kusaidia wakazi wa mwambao wa Pwani. Kwenye ukurasa wa 5 pia tuna gavana afichua mpango kuzima kero ya wanyama. Wakazi wa Mwatate kaunti ya Taita Taveta wanatarajia afueni baada ya shirika la huduma za wanyamapori KWS kuweka mipango ya kujenga ua la umeme wa kilomita 60 kutoka Mgeno Talio, Marungu na Kasigau ili kuzuia wanyamapori kuvamia maeneo ya makazi yao. Hiyo ni taarifa utakayoweza kuipata kwenye ukurasa wa 5 wa Taifa Leo. Kwenye ukurasa wa 6 utaweza kuipata tahariri ya Taifa Leo na ukurasa wa 6 utaipata barua kwa mwandishi.